Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunachukua fursa hii ya kuendelea na kitabu chetu baada ya muda kadhaa ambao tulikuwa tumesimama na kitabu chetu hiki ambacho ni kitabu cha malezi. Na malezi bila shaka ni mambo ambayo yanahitajika katika jamii, wakubwa kwa wadogo. Akhlaq ni moja kunako sheria zetu au ni moja kunako sheria ya Uislamu. Ukichunguza sehemu nyingi sana, zipo dalili nyingi ambazo tumehimizwa watu kuwa na akhlaq zilizokuwa njema, kama mathalan hadithi ambayo ni maarufu kila mtu anaifahamu, Mtume alayhi salatu wassalamu aliposema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nilitumwa ili nije kukamilisha akhlaqi zilizokuwa njema. Kwa hiyo darsa letu hili ni darsa ambalo umuhimu wake haufichikamani kwa kila yoyote yule, hasa hasa katika zama hizi ambazo tumo ndanimo. Malezi, akhlaq, adabu ni kitu ambacho kinahitajika kunako jamii yetu hii, hasa hasa kunako kizazi ambacho kiko kinakuja. Huyu mtoto leo ambaye unamuona kwamba ni mtoto, kama haukumpa malezi aliyokuwa bora, elewa kwamba huyu mtoto ndiye presidenti wa kesho, huyu mtoto ndiye mufti wa kesho, huyu mtoto ndiye kadhi wa kesho, huyu mtoto ndiye shekhe wa kesho, huyu mtoto ndiye mwalimu wa kesho. Ikiwa akhlaqi zake zimekuwa si njema, hakupata malezi yaliyokuwa mazuri, atakuja kuongoza watu katika mfumo upi? Atakuja kuwapeleka watu katika mfumo upi? Kesho kesho kutwa unakuja kumsikia mtu akikaa mbele za watu akizungumza, kinywani mwake panatoka maneno yaliyokuwa machafu hadi mtu unashindwa kuelewa, huyu ndiye msomi wa dini ambaye anazungumza maneno kama haya? Dini ndio inatufundisha watu kuwa na maneno machafu kama haya? La, hili halina alaka na dini. Dini imesalimika, bali ukosefu wa adabu na kuwa umetokana na huyo mzungumzaji mwenyewe na kuwa amekosa malezi wakati wa udogo wake. Na kitabu chetu kama gisi tunavyokifahamu, Kaifa turabbi auladaka, vipi utawalea watoto zako, 30 qaida tusiluka ila ahsani wa anjahi turuqi fi tarbiyati biauni llahi taala, kanuni 30 ambazo zitakufikisha katika njia bora kunako malezi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiki kitabu chetu ni kitabu ambacho kinakupatia misingi 30, regle 30, kanuni 30 ambazo mzazi ukizitembelea insha Allah utafaulu. Na tungaliki kwenye regle ya kwanza au kanuni ya kwanza ambayo tumesema ni kuishi na mtoto wako kwa usawa wa kiumri au kwa kugawa umri. Tukasema umri wake ugawe kunako etape tatu, kunako marhala tatu. Marhala ya kwanza, laibuhu saba, mtoto wako mchezeshe, cheza na mtoto wako kunako miaka 7 ya kwanza, kuanziwa kuzaliwa kwake hadi pale atakapofikisha miaka 7. Na hili tumelichambua kwa kirefu, limechukua muda mrefu ambalo tumeona mambo mengi. Tumeona baadhi ya mambo haswa yanapatikana katika marhala hiyo. Tumeona karibia njia 14 au tumeona vitu 14 ambavyo vinapatikanaga kwa mtoto wa miaka 7 ya mwanzo. Yuko na vitu vyake vya kipekee ambavyo si virahisi kusema uvipate katika miaka mingine. Yote hayo tumezungumza na tukazungumza jinsi gani mzazi atakabiliana navyo. Tukaja kwenye marhala ya pili ambayo tumesema sahibuhu sab'a. Na marhala ya pili ambayo tumesema adibuhu sab'a, mwadabishe mtoto wako akiwa na miaka 7, yani miaka 7 ya pili, kuanzia mwaka wa 8, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, 13, 14. Yaani kuanzia mwaka wa 8 mpaka mwaka wa 14. Huu ndio mwaka wa kumwadabisha mtoto sasa, kumkanya anapokosea. Na tukazungumzia jinsi gani ya kumwadabisha mtoto. Leo kuna mzazi anampiga mtoto hadi anavunja mguu, Sheikh. Anapiga mtoto hadi anavunja mkono. La, sio hivyo. Sio hivyo. Huruma ni kitu ambacho kinahitajika katika kila jambo. Na mada yetu ya leo bila shaka ni marhala ya tatu. Marhala ya tatu ambayo inasema sahibuhu sab'a, sahibiana na mtoto wako kwenye umri wa miaka 7. Yaani ni miaka 7 ya tatu sasa. Marhala ya kwanza ilikuwa ni kuanzia kuzaliwa mpaka mwaka wa 7. Marhala ya pili ni kuanzia mwaka wa 8 mpaka mwaka wa 14. Hii marhala ya tatu sasa kuanzia pale kwenye mwaka wa 14 kupanda mpaka kwenye mwaka wa 21. Utakabiliana naye vipi kwenye hii miaka 14 mpaka 21? Utaishije na mtoto wako kwenye hii miaka 14 mpaka 21? Utaishi naye vipi? Haya ndiyo ambayo tunakwenda kuzungukia katika marhala hii ya tatu. Anasema mtunzi wa kitabu akikushareheshea maana ya hii marhala ya tatu, min sinni rabi'ati ashara, ni kuanzia kwenye mwaka wa 14 ila sinni alhadiyati wal 20, hadi kufika mwaka wa 21. Na hii ni marhala nzito nzito nzito. Hii ni marhala nzito, ni marhala ambayo hata wazazi wengine subra ikiwashinda, unamsikia mzazi eti amemtolea razi mtoto wake. Hii ni marhala nzito sana. Hadhihi almarhalatu tabda'u ma'a almurahaqa. Hii marhala inaanzana na kitu kingine kipya ambacho hakikuwepo kwenye miaka 14 ya mwanzo. Kwenye miaka 14 ya mwanzo hiki kitu kipya hakikuwepo. Ni kitu gani? Almurahaqa. Nini maana murahaqa? Almurahaqa ni kile kitu ambacho tunasema adolescent. Adolescence ndo almurahaqa. Kwa hiyo mara nyingi au watu wengi uadolescent unaanzia kwenye miaka 14 na ndio mwaka wa vurugu. Sasa utaona baadhi ya vurugu ambazo zinafanyika na wengi wanazifahamu baadhi ya vurugu zinazofanyika katika kipindi hiki cha murahaka. Yaani ndicho kipindi ambacho mtu anaingia kwenye kubaleghe. Kwa mwanamke wanatumia kile Kiswahili cha kusema eti anaenda kuvunja ungo. Shekhe anasema haithu tatafattahu algharaiz, kwenye hiki kipindi ndicho kipindi ambacho gharaizi za mwanadamu zinafunguka. Nini maana ya gharaiz? Gharaiz bi maana nashat, suluku al-insan al-am wal-khas. Gharaiz ni ile motivation ya mwili wa mwanadamu, kuchangamka kwa mwili wa mwanadamu. Yaani mwanadamu kijana anapokaa anajisikia ndani ya mwili wake, yaani anasikia tu afanye kitu tu ambacho kiko kinyume na ada, kiko kinyume na ada. Yaani anaanza tu akajisikia, atoke hapo aende tu akaanzishe shari, aanze kupigana. Murahaka, adolescent, ndo wakati wake yeye ameshakuwa adolescent.
Damu inachemka kama gisi wanavyosema mkiswahili, ndio damu inachemka sasa. Ile unasikiaga Waswahili wanasema ujana maji ya moto, yani makusudio ya hii mithali ujana maji ya moto ni hii miaka. Mtu mzima tu mwenye akili yake timamu huyu anavaa nguo michanachana, anavaa nguo michanika chanika, nini? Ndo miaka yake sasa. Ikiwa mtu mkubwa ambaye kishavuka hiyo miaka akifanya vitu ambavyo ni vya majanga, unasikiaga watu wanakwambia adolescence inamsumbua huyu mzee, maanake si vyake, vina wakati wake hivyo. Wayuhawilu shabu ithbata nafsahu, na hiki ndicho kipindi ambacho kijana sasa yeye anataka kujithibitisha kama yeye ndio yeye. Uchunguze hii miaka ikifikaga, ni miaka ambayo kila mmoja anatakaga kauli yake ndio iwe kauli, akisema yeye ndo asikike, yani anaona kama vile vya kwake ndio viko perfect, vya wengine bado havijawa sawa. Sio yeye, mumuelewe. Ndo wakati wa baleghe sasa inaamka, inaanza kuchemka. Sikiliza Sheikh anavyosema, fa'ala walidaihi an yastami'u ilayhi, wazazi wamuelewe kijana wao kwenye hii marhala, wawe ni wenye kumsikiliza, wampe masikio, wamsikie fikra zake anazozizungumza kwanza. Wayahtarimu araahu, waheshimishe fikra zake, mawazo yake wayaheshimu, lakini kama itakuwa ni fikra ambazo si za kuja kubomoa au fikra za kiujinga, kama itakuwa sio fikra za kiuhuni. Kama mzazi, mchukue kijana wako muweke chini, na hiki ni kitu ambacho kimekosekana katika mujtamaa wetu wa Kiswahili. Wazazi hawanaga muda wa kukaa chini na watoto zao, wabadilishane fikra, wasikie watoto zao yapi anawasibu. Kesho kesho kutwa kuja kusikia mtoto mdogo anaumwa roho, mtoto mdogo yuko na magonjwa ya presha. Mtu unajiuliza, huyu mtoto unatoa wapi hiyo presha? Una mawazo gani wewe ungaliki mtoto mdogo? La, hamkumpa nafasi, hamkumuonesha kwamba na yeye anaweza akatoa mchango katika jamii ya familia. Mlimtupilia, mmemfanyia unyonge, mmemnyanyasa, vyote anaweka ndani ya nafsi, siku vinaripuka hivi na kuwa shida. Wayasbiru ala gharabati tab'ihi, wazazi wawe na subra katika tabia geni geni ambazo watakazoziona kwa watoto zao. Kipindi kizito tumesema ndo kipindi ambacho mzazi subra ikimshinda, unamsikia anamwambia mtoto wake. Kuna wazazi wengine unasikia anakwambia fi dunya wal akhira, mimi sio mzazi wako. Hapo hasira shambana mzazi, fi dunya wal akhira, mimi sio mzazi wako. Mwingine mzazi naye anakuja eti anataka avue nguo eti ndo anamtolea razi. Sasa akikutanana na mtoto na yeye baleghe yake imeshaika sawa sawa, unasikia mtoto anamwambia vua, si kila mtu anakuona tu, basi mbona unanitisha nini? Allahu musta'an. Kwa hiyo ni wakati mzito sana, ndio wakati wa changamoto huyu unaanza. Ikiwa miaka 14 ya mwanzo umekosea mzazi, hii miaka ya hapa yenye tunafika ndani utasumbuka. Wajafai akhlaqihi, pia inabidi mzazi awe na subra kunako akhlaqi nzito ambazo mtoto anakuwa nazo kwenye hichi kipindi. Kuna wakati mtoto anakuwa na akhlaqi nzito. Unaweza kusikia tu mara kidogo tu ametafuta tu shari na mdogo wake, ana yetu ndo anasababisha shari tu. Anamnyang'anya tu kitu ile mdogo wake akishupalia anamuwasha kofi, na we mzazi unakuja. Kuna wengine mzazi sasa anaanza anamfokea ule mtoto, anamkaripia. Sasa ule mtoto ndio yuko katika wakati wa baleghe sasa, na yeye anajiona kwamba ameshakuwa rijali, anasimama na yeye hakupigi. Au mzazi unajifanya unataka kumpiga ule mtoto, anakutengea tu mkono tu, unapiga unapiga unapiga, wala yeye hashtuki. Ukimaliza anaenda zake. Unasikia mzazi sasa subra tena inamshinda, unaona anajifanya ameshakuwa, anakuwa ananidharau, unaona kama vile unataka tupigane. Ukikutana na mama zetu wengine tena, huyo Anachukua kama ni kanga yake anaifunga mkiuno, eti njoo tupigane sasa, sio hata kunipiga haya mimi huyu. Kuna watoto wengine ndo balighi yao imekwisha kuwa sazi kabisa, anampiga mzazi wake kofi. Shida ingine. Kwa hiyo tutizame namna ya kwenda na wa vijana katika marhala hii ya 14 mpaka 21. Kaila ya tamarrad. Kwa nini shekhe anatoa hizi nasaha? Mzazi amsikilize mtoto wake, aheshimu mawazo yake, ikiwa kwamba ni mawazo yenye kujenga, mawazo yenye maendeleo, mawazo yenye kuwa na muonekano katika mujtamaa. Mzazi awe na subra. Kwa nini hivi vitu vyote? Kaila ya tamarrad, ili mtoto asijikuwa muasi, mtoto asijikuwa jambazi,
Dans ce temps.
mtoto asijikuwa jambazi. Kuna wakati mtoto unajifanya unamkakamaa hivi na hivi, baadaye kuja usikie mtoto anakuwa mvuta bangi, afu na siasa unakuwa unapigiwa mfano yule jamaa anjifanya gani mkali kwa watoto wengine, mtoto wake lile lishakuwa lijambazi. Shida. Kumbe strategy ya kutumika au ya kuishi pamoja na watoto ni kitu muhimu sana kinachohitajika. Na hii strategia yenye unatembea nayo kwa watoto ndio strategia ambayo mwalimu inabidi awe nayo kwa wanafunzi. Shekhe inabidi uwe na strategia hii mbele hata ya maamuma. Mchukulie maamuma kama vile ni mtoto wako uko unamlea, ujue namna ya kuishi naye. Kuna shekhe anazungumza kitu msikitini kwenye darsa, maamuma anamwambia, unamsikia maamuma anamwambia hata kama sikusomaga hilo hauwezi ukanidanganya. Shekhe ana panic. Shekhe mmoja nimewahi kumsikia masjidi anasema, maamuma alikuwa anamdebatre, anambishabisha pale, anamjadili. Yule shekhe akachafuka, akamwambia mimi mwenye akitaka kuja kunijadili aje na dalili, bila hivyo tutawekana mkono humu ndani msikitini. Ya subhanallah, we shekhe tena upigane msikitini, unafunza nini jamii? Jamii unaifundisha nini? Inakuwa shida nyingine hii. Kwa hiyo pia hivyo hivyo hapa tuko katika akhlaq ya wazazi kwa watoto wao, na kadhalika. Pana vitabu ambavyo vinafundisha akhlaqi ya mashekhe, akhlaqi ya maduati, na hivi vitabu ni muhimu sana kwa kila dai kupitia vitabu kama hivyo, au hata mashekhe zetu watuwekee daura, watuwekee semina tofauti za vitabu kama hivi za kuwafundisha maduati wajue namna gani watakavyoishi katika uwanja wa dawa. Maduati wengi tuna makosa mengi katika upande wa dawa, tuna makosa mengi. Kuna makosa ambayo tunayatenda wakati wa kuamiliana na maamuma zetu, kuna makosa ambayo tunayatenda wakati wa kuamiliana na mashehe zetu, au kuna makosa ambayo tunayatenda wakati wa kuamiliana na maduati wenzetu. Kumbe hizi daurati mashehe zetu wazikumbuke, wazifungue kwa wingi, ili maduati nao pia wapate kukumbushwa au kusoma kwa wale ambao walikuwa hawajui. Haya mambo yanahitajika sana. Sheikh anaendelea kusema wayataarada lilinhirafi sulukiyi wal akhlaqi. Mtoto ikiwa kwamba vile utampeleka kiubabe, kiukaidi, kiukakamavu, hii itampelekea mtoto kuharibika katika upande wa akhlaq, upande wa malezi, upande wa akhlaq, upande wa tabia, ataharibika. Anasema Sheikh, wa aktharu al-abai yashtakuna tamarruda abnaihim almurahiqin, wazazi wengi wanatoa mashtaka ya uasi wa watoto zao ambao wamekwisha fikia marhala hii ya kubaligh. Na ndio hivyo, wewe kama haujawahi kulisikia, ulijaribu tu siku moja ukatembee sehemu alafu muulizie mtoto fulani, utamsikia mzazi wake anakwambia yeye ameshakuwa baba mzima hivi, yeye ndo sema moja ndani ya nyumba. Hilo neno yeye ndo sema moja ndani ya nyumba, hilo ni neno inabidi ulitafakari. Yeye ndo baba wa nyumba. Sasa hilo neno lielewe. Baba wa nyumba manake nini? Maana yake yeye ndo anataka atoe amri, yeye ndo anataka chenye akitaka kipite kuwa ni hicho hicho. Kwa hiyo mzazi akikwambia hey, fulani amekuwa bana, yeye ndo baba wa nyumba hivi, hilo ni neno Sheikh, lizingatie vyema. Maana yake mtoto anafanya vitu ambavyo mpaka mzazi anafikia kumfanyia mukabala, kumlinganisha, anafikia kumlinganisha na baba mwenye nyumba kutokana na vitimbi na vituko ambavyo mtoto huyu anafanya katika marhala hii ya kubaligh. Wasua sulukihim wa akhlaqihim, na pia Wazazi wanashtaki ukosefu wa adabu wa watoto zao, ukosefu wa adabu wa watoto zao. Wasababu fi dhalika, haya mambo yote yanatokana na nini? Hili lizingatiwe vyema. Haya mambo yote yanatokana na kitu gani? Sheikh anasema annahum lam yuhsinu at-ta'amula ma'ahu fi al-marhalatayn as-sabiqatayn au ihdahuma. Hilo lizingatiwe vizuri, hii sababu ihifadhike vyema.
Tayasha zileka.
Hii sababu Sheikh anasema ni kwa sababu wazazi hawakutengeneza vizuri muamala, hawakutengeneza vizuri mawasiliano ya yeye mzazi na mtoto wake katika zile marhala mbili ambazo tumezizungumzia, au marhala moja kati ya zile mbili. Ikiwa zile marhala mbili utakosea kwenye moja, matokeo yake utakuja kusumbuka kwenye hichi kipindi cha kubaleghe, na ukizikosea zote mbili, fahadhihi tamatul kubra, hiki ni kiama kitakuwa kimekuangukia, kitakuwa kimekuangukia. Na Allah awalinde wazazi wetu kutokana na majanga yanayowakuta, na awalipe kheri na awape pepo, maana ni juhudi kubwa ambazo wanazifanya na wamezipitia. Haithu taamalu ma'ahu bijafain mufrit, kiasi ambacho wazazi katika zile marhala mbili zilizotangulia wameishi na watoto zao katika ukakamavu wa hali ya juu, au dalalin mufsid, au mwelekezo ambao si wa kisheria, mwelekezo ambao una uharibifu ndani yake. Wa ahmalu tarbiyatahu tarbiyata sahihatan nafia, wazazi wakapuuzia kumpatia mtoto malezi yaliyokuwa sahihi, malezi yenye manufaa. Bali hiya tarbiyatun ashwaiya, bali unakutana baadhi ya wazazi wanatoa malezi ambayo yapo vurugu vurugu, ashwaiya, malezi ambayo hayana mpangilio, hayana mikakati, malezi yapo yapo tu, bila khututin madrusa, malezi hayana khutat, programi, hayana manhaji iliyokuwa sawasawa, hayana mpangilio wa baramiji hadifa, malezi ambayo hayakuwa na mpangilio wa malengo. Mzazi analea lea tu mtoto. Leo hapo wazazi wengi unaweza kuondoka kumwambia mzazi, huyu mtoto wako umemzaa, unampatia malezi bora kwa malengo gani? Kwa nini unamwedikie mtoto wako? Usikie fikra hilo suala, uliza wazazi zaidi ya 10 au wazazi 10, utapata majibu tofauti. Alafu na cha kusikitisha, unaweza ukakutana wote malengo yao hayaendi sehemu iliyokuwa nzuri. Utasikia mmoja anakuambia, mimi mtoto wangu nampatia malezi bora kwa sababu aje anipiganie kwenye maisha. Mimi mtoto wangu napambana naye kwa sababu nipate mtu wa kuja kunisaidiza majukumu yangu ambayo ninayoyataka. Kila mtu ana fikra za kimaajabu. Allahu musta'an. Fa idha lam yuassas ala ususin sahihatin wa madrusatin, ikiwa kwamba vile malezi hayakusomwa vizuri au hayakuanzishwa kwenye misingi iliyokuwa sahihi, misingi iliyokuwa yenye mikakati, wawajaha tufanu lmurahaqa. Kwanza malezi pamekosekana program, mzazi hana program ya malezi, hana ratiba ya jinsi anavyomlea mtoto wake. Hili ni kosa lishatokea. Alafu wawajaha tufanu lmurahaq, hili tatizo lishatokea, linakuja kukutanana na tufani, linakuja kukutanana sasa na mafuriko ya adolescence. Vinakutana vitu viwili, mtoto amekosa malezi, alafu pia anafikia katika umri wa kubaleghe. Vitu viwili vizito vimekutana, mzazi unaweza ukasara. Hiki kipindi almaliata bilitharati walhawa ni kipindi ambacho kimejawa na kuchangamka kwa mtoto, Yani anajisikia kama kuna anajisikia wewe ni mtu wa vurugu vurugu tu. Mtoto ali mdogo wake akipigwa na nani alikupiga, nani alikupiga, twende. Anaenda kuanzisha shari kama atakuwa amejaliwa nguvu sasa, anaenda kuanzisha vurugu, anaenda kupigana. Wal hawa, na pia panaingia na matamanivu. Kipindi cha adolescence ni kipindi ambacho kuna mambo mengi sana ambayo yanaingia ndani. Matamanivu, nafsi inakuwa inatamani vitu vingi sana vya kidunia, nafsi inavitamani sana. Ni kipindi ambacho mwili wa kijana damu inakuwa na moto, inachemka. Sasa kama marhala mbili za mwanzo mzazi umezikosea, moto utakuwa unaamua shari kila siku. Walujbi wanashwa, na ni kipindi ambacho kijana anakuwa ni mwenye kujiona na kujisikia, na pia anakuwa anataka yeye ndo awe mwanzilishi wa kila jambo. Walquwa, na ni kipindi ambacho anakuwa na nguvu. Fa innahu lan yamlika nafsahu wa hawa. Kijana kwenye hiki kipindi ni vigumu kusema ajimiliki, ajicontrol, aweze kujitambua, matamanivu yake aweze kuyamiliki, sio virahisi maadamu hakupata mafunzo bora mwanzo. Wayasubu iqna'uhu wa taghyiru tab'ihi wa sulukihi. Maadamu mzazi umekosea kwenye zile marhala mbili za mwanzo, hii marhala ya tatu ni vigumu kusema mtoto umnyooshe, ni vigumu kusema mtoto umkenaishe, ni vigumu. Kwa sababu gani? Msingi umekwisha kosekana, umefeli kule mwanzo. Anasema Sheikh, wa sadaqa alqailu, amesema kweli mwenye kusema, amesema kweli mwenye kusema. Adibu auladakum sighara, waadabisheni watoto zenu pale ambapo wangaliki wadogo. Bimaana watoto zenu muwapatie adabu, muwafunze adabu, muwaleki adabu njema wakati wangaliki wadogo. Taqarru a'yunukum bihim kibara, macho yenu yatakuwa ni yenye kuburudika kwa watoto wenu hao pindi watakapokuwa wakubwa. Mtoto wako marhala ya kwanza umemlea vizuri kwa misingi inavyotakikana. Marhala ya pili ukamlea vizuri kwa misingi inayotakikana. Marhala ya tatu ukamlea vizuri kwa misingi inayotakikana. Mistari yote mitatu ukawa umeikamilisha vizuri. Wakati sasa mtoto anakuwa, ndio pale mtoto akipita inapigiwa mfano. Ewana, mashallah fulani kalea. Mashallah. Yaani sifa zinakuwa zinamkuta mzazi penye yuko, unaanza sasa kuburudika. Unaanza kupata raha kwa sifa zinaanza kukukuta. Haya. Pia shekhe akasema jambo lingine, akaleta mashairi ambayo yanapatikana kwenye kitabu Al-Muntazam. Qad yanfa'u al-adabu al-ahdatha fi mahalin wa laysa yanfa'u fi dhi shaybati al-adabu. Inna al-ghusuna idha qawwamtaha i'tadalat wa lan talina idha qawwamtaha al-khushub. Qad yanfa'u al-adabu al-ahdatha fi mahalin, adabu inakuwa na manufaa wakati panakuwa pako matokeo kwenye kipindi cha utoto, kwenye kipindi cha utaratibu, yani bimaana mwanzo mwanzo, wakati unavyokabiliana na mtoto wako taratibu, yani anakusudia angaliki mdogo, ukaanza kumlea taratibu, malezi bora, ukampatia maadili aliyokuwa mema, bado angaliki mdogo, matokeo yote mazito mazito yakawa yanatokea pale mwanzo mwanzo, unayakabili mapema ili kuyaweka kwenye usawa, kuyarekebisha, adabu inakuwa na manufaa. Walaysa yanfa'u fi dhi shaybati al-adabu, adabu haiji kumnufaisha mtu ambaye kisha kuwa na mvi, kisha kuwa mtu mzima. Bimaana mtu amekuwa amekosa malezi kwa wazazi wake mpaka kisha kuwa mtu mkubwa, eti ndio unataka sasa uanze kumwadabisha? Mustahil, haliwezekani hili jambo, utasumbuka. Hili jambo utasumbuka kuja kutaka kumwadabisha mtu ambaye kisha kuwa mkubwa, utasumbuka. Innal ghusuna idha qawamtaha i'tadalat, Matawi ya mti unapoyanyoosha vizuri wakati bado yangaliki yanaanza kuchipuka chipuka, huwa yananyooka vyema. Walan talina idha qawamtaha alkhushub, lakini hayawezi yakalainika na kunyooka pindi utakapotaka kuyaweka kwenye usawa, ilhali yamekwisha geuka mbaho. Bimaana wakati kamti kanaanza kuchipuka, kanaanza kutoka kangali kadogo, ukikaweka kwenye usawa katanyooka vizuri. Kuna desturi moja ambayo tunazoea nyumbani kwa wale wanaokuwa na shamba za maharagwe, wanawekaga miti kutaka ende nafatana na vile vile gisi ule mti unavyokwenda. Lakini ikiwa kwamba vile utaacha mapema ukuweka ule mti wakati amekwisha kuwa makubwa, utasumbuka. Kwa hiyo haya mashairi yanataka kutuonyesha kwamba vile adabu inaanza kwenye udogo. Adabu inaanza tangu kwenye udogo. Haya, ukichunguza, Sheikh anasema waqala ba'dhu salaf, baadhi ya wema waliotangulia wanasema birra waladaka, mtendee wema mtoto wako, fa innahu ajdaru an yabarraka, basi pata kuwepo haki zaidi ya yeye kukutendea wema. Bimaana mzazi kama haukumtendea mtoto wako wema bado angaliki mdogo, usitegemee kutendewa wema utakapokuwa. Wa innahu man shaa aqa walada, kwa hakika mwenye kutaka yeye mwenyewe ndio ambaye anampoteza mtoto wake. Mzazi ndio unaweza ukawa sababu ya kumpoteza mtoto wako. Kwa nini? Kwa kumnyima maadili aliyokuwa bora, kwa kumnyima maadili aliyokuwa mema, kwa kunyima maadili aliyokuwa mema. Sikia Sheikh anasema, naam, ndiyo. Alaisa min uquqi, haya mambo tuyazingatie vyema ya alaisa min uquqi alwalidi biwaladihi adamu tarbiyatihi tarbiyata sahiha. Jambo la kwanza hivi katika masala ya mzazi kuto kumtendea wema mtoto wake ni kumnyima mtoto wake malezi bora. Si dhulma hiyo mzazi amefanya? Mzazi kuto kumpatia mtoto wake malezi bora si ni dhulma anakuwa amefanya? Wa fathu almajali lahu amama ma yahwahu min ashahawati washashati. Mzazi pia anakuwa amemfungulia mtoto wake njia ya kwenda kwenye santima zake, kwenda kwenye mavikao vya matelevisheni, masinema tofauti. Si mzazi anakuwa ni sababu? Wal amwal wal maladhat. Mzazi anakuwa amemfungulia mtoto vitu tu ambavyo ni vya kumpumbaza, al amwali, vitu vya mali tofauti. Yaani mzazi pahala pa kumpatia mtoto wake malezi bora, eti ikuwa anaikana mfungulia fungulia miradi miradi tofauti. Mpe kwanza education. Sheikh anaendelea kusema, alaisa min aluquqi ayuha alab an takuna fadhan ghalidhan ma'ahu, hivi katika dhulma, katika kuto kumtendea mtoto wako wema, kuwa mkakamavu mbele yake na kuwa na moyo mgumu mbele yake. Yaani kila kosa mtoto anaweza kasikia ngumi ameikula. Kosa tu lidogo mtoto ashakula ngumi. Yaani hakunaga tena nasaha, la, ni ukakamavu, ukali kwenda mbele, ukali kwenda mbele. Hii inapelekea mtoto kumkosa. Alaysa min aluquqi an tamna'aha min allihaqi bihalaqati alquran, hivi katika dhulma ambazo baadhi ya wazazi wanazitenda kwa watoto zao, kumkosesha mtoto wako kwenda katika halakati za Qur'ani, sio dhulma hiyo unamfanyia mtoto wako? Alafu wakati mzazi anapora misabaka ya Qur'ani imetendeka, mtoto wa fulani anatoka wa kwanza amepiga zake milioni 10, mzazi anaenda nyumbani sasa anaanza kuambia watoto zake, wewe uko ofa, unaikalia kula tu, unajaza jaza hapa ya kujaza. Angalia mtoto wa mwenzako milioni 10 ameibeba, wewe umeshindwa kwenda kusoma madrasa, na wewe mzazi unachangia. Wazazi amuhimizi watoto zenu kuisoma Qur'ani. Mpaka kama leo mnaona watu wanafikia kuweka misabaka ya Qur'ani, mashindishano ya Qur'ani. Watu wanatoa pesa zao kwa ambaye atakayefaulu apate zile pesa. Unafikiria hizo pesa zao wameshindwa wao kuzitoa katika vitu vingine? Wameshindwa wao kujenga majumba yao, wameshindwa wao kununua vya kwao. Kwa nini waje waziweke pale watoto ambao sio wa kwao waje washindishane katika Qur'ani? Hii yote ni moja katika njia za kutaka watu wawe na wivu wahifadhi Qur'ani kwa wingi.
Lakini maasafi shadid, kuna baadhi wengine wazazi hata wivu haoni. Mtoto wa fulani ametoka wa kwanza, amehifadhi Qur'an, amenyakua zake milioni yake 10. Mzazi anaona basi yote ya kawaida hivyo, wala hata hashtuki ya Rabbi. Yaani watu wanafanya juhudi, wanaweka mapesa ili watu mshindishane kuhifadhi Qur'ani. Hakuna. Ala walipe kheri watu ambao wanajitolea jambo hilo la kuhamasisha watu kuhifadhi Qur'ani katika nchi yetu ya Burundi na nchi zingine tofauti. Juhudi zao zinaonekana kubwa zaidi tu wawe na ikhlas kwa yale ambayo wanayoyatenda ndanimo. Haya, lakini mzazi anamuhimiza mtoto wake masomo kule ya kizungu, ambayo kama wanavyosema masomo ya kizungu, mtoto wake atoke wa kwanza. Huku kwetu sisi kwenye masomo ya dini kumhimiza mtoto Qur'ani mafi shay, hakuna kitu chochote. Wal ashab as-salihin alladhina yakununa ma'ahu ala alkhair wal birr, mzazi anamziwia mtoto wake kuwa na watu wema, watu ambao watashirikiana naye katika mambo ya kheri, mambo ya wema. Mtoto akishirikiana na wasiosali, mzazi anasikia raha, kacheze na marafiki zako. Lakini unashindwa kumuhimiza mtoto wako ashirikiane na watu wenye kupenda kusali. Unashindwa kumuhimiza mtoto wako ashirikiane na wale watu wenye kuisoma Qur'ani. Yaani wanaandaa misabaka, mashindishano ya Qur'ani. Basi hata mzazi kumuhimiza mtoto wako aende kule kwenye msabaka, aende akatazame, huenda ikamvutia yule mtoto na yeye pia akawa na shauku ya kutaka awe kama yule. Hakuna. Hakuna. Wazazi hawaendi. Mzazi iko ridhaa aende akaekae kwenye genge la kahawa, atete, aseme watu vibaya, achafue watu kuliko kwenda kwenye vikao vya khair. Subhanallah. Sheikh akaendelea kusema, fa anta aqaqtahu fi sighar, wewe mzazi ndiye ambaye ulimpoteza mtoto wako, ulimdhulumu mtoto wako, ulimuasi mtoto wako, hakumtendea haki mtoto wako. Fala talumhu in aqaka fil kibar, fala talumhu in aqaka fil kibar. Kwa hiyo ukija kuona mtoto wako naye anakuwa mkosefu wa adabu mbele yako wakati wa utu uzima, usianze kujidoga mbele za watu, usianze kupeleka kesi zako kwa mwalimu wake wa madrasa. Sasa maana hapo ndo eti mtoto amesha baligh ndo unampeleka madrasa aende akamsumbue mwalimu. Ulishindwa kumpatia kwanza education mapema. Alafu mbaya zaidi, akiwa kule anasoma madrasa, akifanya tu kosa, unasikiaga mzazi anakwambia ndio wenye mnafundishwa hivyo madrasa, ukosefu wa adabu. Subhanallah. Kwa nini usiseme ndio wenye anafundishwa kwenye yale masomo ambayo si ya misingi ya Kiislamu? Kwa hiyo watu tujichunge pia na maneno ambayo tunayazungumza. Sheikh anasema falwajibu, kinachohitajika, an nuraiya abnaana fi sinni almurahaqa, tuwachunge watoto zetu katika umri huu wa kubaleghe, haithu innaha marhalatun hassasatun khatira, kiasi ambacho ni marhala kali nzito yenye hatari. Wa akhtaru marhalatin yamurru biha al-atfal, na marhala ya ukhatari zaidi ambayo mtoto anaitembelea ndanimo katika marhala zote za mwanadamu, marhala nzito, marhala hatari, hiya marhalatu almurahaqa almutawassita, ni marhala ya wakati wa kubaleghe ya kati kwa kati, yani wakati mtu ndo yupo katikati, anatoka kwenye utoto na uzee, yupo kati ya utoto na uzee. Wa hiya min sinni arrabi'ata ashara ila sinni 17, na hapo ni kuanzia katika mwaka wa 14 mpaka mwaka wa 17, miaka ya hatari hii. Wa hiya marhalatu shababi almutadaffiq, na ndio marhala ya ujana ambao sasa ndio ujana unasukuma, ujana unapamba moto. Wa marhalatu tatawurati wa taghayyurati saria, na ndio marhala ya tatawurati, development, maendeleo, mabadiliko ya kasi. Kijana anabadilika, wengine ndio wanaotea ndevu humo humo. Haya, wamoja wanaota ndevu, wengine sauti zinakubadilika, wengine wanaingia katika hali za kike. Kwa hiyo kuna hali nyingi ambazo zinabadilika kwenye hicho kipindi. Allati tatra'u ala almurahiq jismiyan wa nafsiyan, hali ambazo zinabadilika kwa mtu huyu ambaye ameshabaleghe kimwili, mwili wake kwanza unabadilika, Pia hivyo hivyo hata kinafsi, fikra anabadilika. Mima yuathiru ala mizajihi wa asabihi, ni vitu ambavyo vinakwenda kuathiri katika mizaji yake na asabi. Mizaji ni baadhi ya vitu ambavyo vimo ndani ya mwili wa mwanadamu vinavyosababishaga mwili wa mwanadamu kwenda unabadilika. Yaani mwanadamu anavyoenda na kuwa, hali ya mwanadamu kubadilika kadha wa kadha, kuna baadhi ya vitu ambavyo Allah ameviweka ndani ya mwili wa mwanadamu ndivyo vinavyosababisha mwili huo kubadilika. Wa asabihi, hii asabi ni baadhi ya viungo pia ambavyo vinasababisha harakati kupatikana kwa mwanadamu. Hivi vitu vyote vinatumika kwa kasi kwenye kipindi hiki, na ndio maana Sheikh anasema walihadhihi almarhalati khasaisuha wa mushkilatuha, na hii marhala iko na mambo yake haswa na iko na matatizo yake ambayo yamo. Kuna matatizo yanapatikana ndani mo. Lidhalika la budda min at-taamul ma'a hadhihi almarhala, kwa hiyo ni lazima kukabiliana na hii marhala ala ususin ilmiyatin wa tarbawiyya, kwa misingi ya kielimu tena na misingi ya kimalezi. Baidan an takhabuti wal ashwaiya, mbali zaidi na kwenda na mikakati ya kifujofujo, mikakati ya kivuruguvurugu. Panga mikakati, panga ratiba ya jinsi utakavyoishi na mtoto wako. Fa in marrat hadhihi almarhalatu bisalami, ikiwa mtoto wako atavuka hii marhala kwa amani, fahiya alamatun ala salahihi, hiyo ni moja miongoni mwa alama za kufaulu kwa mtoto wako. Warujahati aqlihi, na pia ni moja katika alama ya kuonyesha kwamba akili ya mtoto wako imeenda kuwa salama. Na hizo mambo ambayo ni hasa yanapatikana kwenye hii marhala au matatizo ambayo yanapatikana kwenye hii marhala, yote hayo tutakuja kuyaona katika darsa letu ambalo litakalofuatia. Kwa kumalizia tu nimalizie na kauli ya Ibn Al-Qayyim Al-Jauzi kwenye kitabu chake Tuhfatul Maulud, Tuhfatul Maududi, Tuhfatul Maududi, kitabu kizuri sana. Wenye kujua Kifaransa wakisome kwa Kifaransa, wenye kujua Kiingereza wakisome kwa Kiingereza, wenye kujua Kiarabu wakisome kwa Kiarabu. Katika mlango wa 15, mwisho kabisa, mwisho wa mlango wa 15 anasema hivi, haya maneno tuyazingatie vyema. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu, ambaye anayepuuzia kumsomesha mtoto wake yale yanayomfaa, watarakahu suda, na akamwacha hivyo hivyo, faqad asaa ilaihi ghayata alisaa, kwa kweli anakuwa amemkosea mtoto wake kosa lililokuwa likubwa. Wa aktharu alauladi, na watoto wengi, innama jaa fasaduhum min qibali alabai, kuharibika kwa watoto wengi kunapatikana kutokana na wazazi wao. Wa ihmalihim lahum, na upuuzi wa wazazi wao kwa watoto zao. Wa tarki taalimihim faraidha ad-dini wa sunanihi, na wazazi kuto kuwasomesha watoto zao mambo ya lazima kwenye dini na mambo ya sunna, watoto wayajue vyote wavifanye. Faadauhum sighara, wazazi waliwapoteza watoto hali ya kuwa ni wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim, wale watoto kwanza wenyewe peke hawakunufaika katika udogo wao, hakuna manufaa yenye waliyapata. Walam yanfa'u abaahum kibara, basi hawa watoto hawatowanufaisha chochote wazazi wao wakati watakapokuwa wakubwa. Sio ni maajabu, mtoto ameshakuwa mkubwa, mzazi unategemea kwamba vile utaneemeka kwa mtoto wako, lakini hauneemeshi chochote. Chunguza ulikoseaga katika malezi ya mwanzo. Kama ataba ba'dhum waladahu ala aluquq, kama gisi baadhi ya wazazi waliwahi kushtakia na kuwalaumu watoto zao kwamba wanawavulia hishma, hawawatendei haki. Faqala, mtoto akasema hivi, Allahu musta'an, ya abati, ewe baba yangu, ya abati, ewe baba yangu, innaka aqaqtani saghira, haukunitendea wema ningaliki mdogo. Faaqaqtuka kabira, nami sikutendei wema nilipokuwa mkubwa. Wa ada'tani walida, umenipoteza niko mdogo. Faada'tuka shaykhan kabira, nami nimekupoteza kipindi hiki cha ukubwa, umekwisha kuwa mtu mkubwa na mimi nimekuwa mtu mkubwa, nimekupoteza.
Mzazi anayekaa na jidoga, huyu mtoto wangu yuko na mali hanisaidii kitu. Hata kusaidiaje na wewe hukumuelekeza katika mwanzo jinsi gani atatumia pesa hizi? Haukumpa mafunzo. Mtoto wangu hata dua niombeage, haukumpa mafunzo. Unakufa unaikosa dua ya mtoto. Leo tunalazimika kuishia hapa, naona tumezidisha na muda wetu. Allah akituafikisha katika darsa la wiki ijayo insha Allah, tutakuja tulete zingine akwali za wanazuoni kuhusikana na umuhimu wa wazazi malezi kuyawapatia watoto zao na hatari ya wazazi kuwapuuza watoto zao wakiwa wangaliki wadogo. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana mwalimu wetu kwa faida unazomaliza kutupa sasa hivi. Mimi nilikuwa naulizia kuhusu kuna kitabu ulitaja hapo kasema kama ni Miftah, sisia vizuri. Kasema kitabu kinaitwaje?
Kitabu
Kama ni Miftahul Wadud kama
kinaitwa Tuhfatul Maududi.
Okay.
Naam.
Shukran, ndio ilikuwa swali langu.
Ya Allah, Allah kubarik. Naam, naona kuna wengine anapandisha mkono. Khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa na swali.
Karibu kama tutaweza inshallah.
Ujambo shekhe, siku nyingi sana sikusikii.
Alhamdulillah.
Mimi nilikuwa nimesafiri Burundi, ndio maana nilikuwa sifuatilii darasa zako. Kuna jambo moja nilisoma, mtu ameposti, nadhani ni wewe pia. Kuna yani kuhusu mwanamke kuvaa hijabu sharia. Akivaa hijabu sharia kuweka niqabu ni kwamba anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ipi kauli, yani kauli nzito ile ambayo maulama wengi wamepasisha? Je, mwanamke kutembea uso wazi na miguu wazi au ndo swali langu hilo.
Masala ya hijabu, awalan hijabu sharia ni wajibu ambao umefaradhishwa ndani ya kitabu na sunna. Na masala ya kufunika sura, wanazuoni wamekubaliana wote bila khilafu kwamba wakati pakiwepo fitna ni lazima mwanamke afunike uso. Hakuna khilafu, wote wamekubaliana kwamba pakiwepo fitna ni lazima mwanamke kufunika uso, na fitna haiwezi ikasalimika mpaka siku ibilisi atakufa. Maadamu ibilisi ipo hai, fitna bado ipo tu. Kwa hiyo mtu azuka jiaminia. Alafu kuna kauli nyingine ambayo nilikuwa ninasoma ya Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Jilbab al-Mar'a, kama sikusahau, katika Jilbab al-Mar'a au kwenye Silsilatu Dhaifa, alikuwa anazungumzia kwamba vile mwanamke akijipodoa ni lazima afunike sura. Mwanamke akijipodoa ni lazima afunike sura. Samani kidogo, Sheikh, nisaidize kile kitabu pale, nisaidize kile kitabu kule nyuma. Vile vingine. Acha tuitizame kauli ya Sheikh Al-Albani. Naam, hiyo kauli ya Sheikh Al-Albani inapatikana kwenye kitabu Silsilatul Ahadith As-Sahiha, mjeledi wa kwanza, ukurasa wa 586. Anasema Sheikh, amma idha kana alwajhu muzayyana fayajibu satruhu qawlan wahida, ikiwa uso wa mwanamke ni wenye umepodolewa ni lazima, ni wajibu kuufunika. Kauli moja, hakuna khilafu. Sasa leo unakutana mtu hakufunika sura, afu kwenye uso wake huyo huyo makeup ipo, wanja upo, ule Waswahili wanasemaga sijui ndege ruka nenda huku na huku, vyote vimejaa kwenye mdomo, ameweka vya kuweka, kisha anapita barabarani. La, huyu ni wajibu kwake kufunika uso. Kwa hiyo haya masala Allah tuafikishe tu, siku tutayapatiaga muda tutayazungumzia kwa kirefu, lakini wapo wanazuoni zaidi ya 50 ambao wanazungumzia kufunika uso ni wajibu. Kadhalika kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba vile waimamu wanne Abu Hanifa, Maliki na Imam Shafi na Imam Ahmad wanasema mwanamke kufunika sura sio lazima. La, hii kauli hakuna. Hakuna sehemu ambapo wale waimamu wanne walizungumzia kwamba mwanamke sio lazima kufunika uso. Kwa hiyo masala, kauli ambayo ina nguvu sawa na dalili sawa na akwali za wanazuoni, mwanamke kufunika uso ni lazima. Wallahu aalam. Unasema
Tunaelewa sote mashia kuwa ni makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatupa katika moto gani huko siku ya kufa?
kusema Allah atawaweka mashia katika shimo gani la moto, mimi sijui. Hayo masala Allah ndo anajua ye mwenyewe atawaweka wapi, kama atawaweka motoni Allah mwenyewe ndo anajua. Hilo sijui na hakuna penye nishawahi kulisoma. Wallahu aalam.
Juzu.
Kujuzu kufanya ni samani ilikuwa imekatika. Umizaa mtoto wa kiume
Yaani wa kiume tunaambiwa ni kumchinjia mbuzi mbili, na mimi sina uwezo wa kumchinjia mbuzi mbili. Je, nikiwa na uwezo wa mbuzi moja naweza nikamfanyia hakika, nikamchinjia hakika?
ndiyo ambaye hana uwezo wa kuchinja mbuzi mbili kwa mtoto wa kiume, yuko na uwezo wa mbuzi moja, asiache kufanya hakika eti juu hana uwezo wa mbuzi mbili, achinje hiyo mbuzi moja. Imekuja hadithi kwamba Mtume alaihi salatu wasalam amewachinjia wajukuu zake kondoo mmoja mmoja, kila mmoja kondoo mmoja mmoja. Lakini kama uko na uwezo fanya mbuzi mbili, lakini kama hauna uwezo, uko na uwezo wa mbuzi moja, fattaqullaha mastata'tum, fanya hivyo, chinja hiyo hiyo moja kwa hiyo mtoto mmoja, na Allah awe ni mwenye kuikubali ibada yako insha Allah. Acha tupatie wengine, maana muda unatuishiana. Naam.
Ummul Khair.
Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ustaz, nataka kuuliza hapo kwenye ile swali la niqab. Ikiwa mtu ataivaa niqab kisha akawa anaivaa kwenye baadhi ya occasion ndili analazimika, hiyo imekaje?
Hilo suala ni mfano wa vile vile mwanadamu anavyokuwa ameingia katika ibada fulani, baadaye ukaacha ile ibada ukafanya maasi. Na hapa kuna tatizo ambalo linatokeaga, mtu anavaa niqab, unasikia mtu akwambia mimi siwezi nikavaa niqab, siwezi nikafunika sura kwa sababu sijakamilika, siwezi nikafunika sura kwa sababu bado ningaliki naipenda dunia. Ya subhanallah, Allah tupatie mwisho mwema. Dunia ni tamu, adunia hulwun, dunia ni tamu. Kwa hiyo Allah tupatie mwisho mwema na Allah atustiri na atulinde. Kwa hiyo mtu hata kama vile utakuwa umeivaa niqab, umefunika uso, ikatokea baadaye ukawa umefanya ukawa ukuifunika tena, basi baadaye tena rejea kwa Mola wako, funika uso wako usalimike. Hiyo unakuwa umeishi vizuri, utakuwa umeenda vizuri, wallahu aalam.
Hapana ustaz, yani hapo labda tukuelewana. Kwa mfano sawa, mimi yani kwa mfano mtu anavaa niqab kisha ukienda kazini hawakuruhusu kuivaa ile niqab, yani unakuwa unaitoa, hiyo imekaje?
Ikiwa kwamba vile kazini wanakwambia hauruhusiwi kusali, wewe unasemaje? Naam.
Hapo itanibidi nitafute kazi nyingine.
Basi hilo ndio jibu lako la hilo swala la niqab. Naam, tuendelee mwingine. Nadhani au tumemaliza bila shaka. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie
Samahani kidogo kabla hujafunga kikao, na mimi niulizia hapo kwenye nikabu shehe. Sasa kwa sisi watu wa Ulaya tunapata changamoto tukiachana hata kinyume na kazini na mtaani wanapiga marufuku kuvaa nikabu, inakuwaje? Yaani watu wanazivaa kwa ubishi tu, lakini kisheria haturuhusiwi.
hili suala la niqabu. Acha Allah tuwafikishe, tulitafutie muda wake maalumu insha Allah. Maana ni suala ambalo naona kama vile lina kiasi fulani linasumbua mpaka hata baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu hata stati yangu wameelewa kinyume wakaipeleka kinyume.
Okay.
Niliwahi kuweka stati siku zinakwisha, nikasema kwamba vile mwanamke ambaye atakayempinga mume wake atamwamrisha kuvaa kufunika uso, kisha yule mwanamke akampinga akamwasi, basi yule mume ampe talaka yule mke. Mtu mwingine sijui akaelewa kinyume, akasema kwamba vile stati yangu nimeandika eti mwanamke akikataa mwanamke kama havai niqabu apewe talaka. La, sio hivyo. Haya masala yaeleweke vizuri. Yule mwanamke Hakupewa talaka eti kwa sababu hakufunika uso. Masala hayako kwenye kufunika uso kupewa ile talaka. Masala yapo kwenye nushuz. An-nushuz maana yake mke kuasi amri ya mume, maadamu sio amri ya maasi. Mume amemwamrisha funika uso, mke akakataa kufunika, ameshamuasi mume wake. Kwa hiyo mume akitoa talaka halaumiki. Haya masala watu waelewe vizuri. Watu wako wanaelewa kwamba vile ni misema eti mwanamke kama havaita hafuniki uso apewe talaka. La, anapewa talaka kwa kumwasi amri ya mume wake, sio eti kwa sababu hakufunika uso. Hilo neno au hiyo stati ieleweke vyema. Wallahu aalam. Mimi nadhani tutakuwa tumemaliza. Allah atuwafikishe, Allah tupatie elimu njema, Allah tupatie elimu yenye manufaa, Allah tupatie mwisho mwema, Allah tuthibitishe katika haki, Allah azielekeze nafsi zetu katika taa yake, Allah atuweke mbali na maasi ya kujificha na maasi ya dhahiri, Allah tuweke mbali na kila kitu ambacho ni shubha kitasababisha watu kuanguka katika maasi.
Ustaz.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.